Asante sana, asante sana. Na mpenzi mtazamaji, ndio kama ulivyosikia taarifa ya serikali ambayo inatarajiwa kutolewa leo hii, kwa sababu taarifa ambayo umesikia ni jana, wakati ambapo waandishi wa habari kupitia shirika la utangazaji Zanzibar walipofanya ziara ya yale maeneo ambayo yalikumbwa na maafa hayo. Na kwa mara ya kwanza jana tulikuwa chini ya uongozi wa mwamvuli au askari mwamvuli wetu jana alikuwa ni Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Rashid Ali, ambaye alfajiri na asubuhi baada ya kutokea haya ni mtu wa mwanzo kuanza kuwapigia simu waandishi wa habari na kujua nini kinafanyika katika kuwapa taarifa wananchi, na yeye mwenyewe akathubutu kuondoka nyumbani kwake na kuwafuata baadhi ya waandishi na kufika katika vituo vya utangazaji kwa upande wa redio na televisheni, hatimaye kuungana naye katika msafara kama ulivyoona. Kwanza tunatoa pongezi sana kwa moyo wa ushujaa na tukiamini kwamba tumepata kiongozi au waziri ambaye sasa tunaweza tukawa tunakwenda naye sambamba. Hilo lilikuwa ni moja, kuhakikisha kwamba taarifa zinatoka kwa wakati. Tunampongeza sana Mheshimiwa Waziri, na kwa pale ambapo tulikuwa na matatizo ya hapa na pale akawa ameweza kutusaidia kuyatatua hayo. Sasa taarifa kama ilivyotoka, tatizo la mvua au mafuriko katika visiwa vyetu hivi vya Unguja na Pemba na kwa manispaa ya Zanzibar si jambo geni, mara kadhaa limetokea hilo, lakini tunachojiuliza nini hatua za baadaye zinapochukuliwa, kwa sababu mara nyingi tumeshuhudia haya, lakini maandalizi yake na hatua zinazochukuliwa, je, zinaridhisha kuona kwamba matatizo haya basi wananchi hawaathiriki? Tuanze na ndugu Kitwana.
Nashukuru mwenyekiti wetu wa foramu hii ya leo na ndugu watazamaji. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu leo kutuamsha pia tukiwa bado tungali tuna pumzi zinakwenda na harakati mbili tatu bado zinakwenda kutokana na haraka hii iliyotokea. Lakini kwanza mimi nianze moja kwa moja kwanza kwa kuwapa pole wale wananchi wenzetu wote walioathirika kwa namna moja ama nyingine, na hili si kwa wao tu, linaweza likamtokea mwingine yeyote kwenye mazingira yoyote, kwa sababu ni jambo ambalo tunaita ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameshapanga, na kama ameshapanga basi huwa hatuna budi kupokea kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia nacho. Kwa hiyo wawe pole na wawe watu wa subra, wachukulie kwamba ni maandiko. Lakini pia upande mwingine basi tuishukuru serikali nayo kwa kufanya spidi ya haraka. Na tukisema serikali, kuna kamati yetu ya maafa ile, lakini hata waziri wetu ambaye naye ulishamtaja hapa kwa mara ya kwanza, labda ndiyo hiyo kasi sasa inaanza kwa mara ya kwanza kusikia rais nani waziri baada ya kutokea tukio kama hili akapigia simu wafanyakazi, na yeye akiwa kavaa rain boot tayari kwa ajili ya kazi. Hili ni jambo la kupongezwa, maana mtu anapofanya vizuri anapaswa naye apongezwe. Kwa hiyo serikali kwa ujumla nayo tunaipa pongezi kwa kujitahidi kutumia wajibu wake, kwa sababu kujua wajibu na wakaamua kufanyia kazi haraka. Lakini mwenyekiti, ni kwamba sipaswi kutonesha kidonda, lakini inabidi tu kuna baadhi ya mambo lazima tuyaseme, na hili ni la muhimu hasa kwa jambo kama hili linapotokea linaloleta impact nyingi sana, kwa sababu kuondoa maisha ya watu si jambo la mchezo. Watu kuathirika, kupoteza makazi si kitu rahisi kiasi hicho. Mtu anaweza kujenga nyumba yake kwa miaka 20 nyumba hajamaliza, lakini inaweza ikaharibika kwa siku moja tu. Sasa ni vyema niseme hapa pana umuhimu mkubwa wa kuchukua tahadhari, na tahadhari hii lazima itokee pande zote mbili, itokee kwa sisi wenyewe wananchi, lakini pia kwa serikali, kwa sababu kuna wasimamizi ambao wao wamepewa nafasi kulisimamia hili. Sasa hapa ndo mwenyekiti, mimi nataka nianze katika huu mjadala wetu wa leo, vinginevyo tutajikuta siku zote ili swala tukifika wakati Tunahadaiwa na jua kali lile linalokuja, tukasahau kama kuna kitu kama hiki kinatokea. Sasa tahadhari kwanza ni kitu muhimu sana, na tahadhari hasa tuanze kwa sisi wenyewe, na ndio maana nikasema sikusudii kutonesha vidonda, kwa sababu mtu ambaye kaathirika ukimweleza hili kwa wakati huu hasa kidogo anakuwa mzito kukuelewa, kwa sababu tayari ameshapata maafa. Lakini akikaa akija akitafakari atakuta yale maelezo ambayo tunayatoa kuwasaidia wenzetu kwenye hili yakawa yana umuhimu fulani. Mimi nadhani sasa ule msemo wa kinga ni bora kuliko kutibu, tuanze sisi wenyewe kufanyia kazi, na tufanyie kazi katika area ambazo sisi uwezo wetu wa nafasi yetu tunaweza tukafanyia kazi. Kwa mfano, na nasema hivi kwa uzoefu, kwa sababu katika wahanga wa hili basi na mimi jimbo langu limo, tena ni si tu Kwahani, lakini pia kuna na eneo la Sebleni ambalo lote lipo kwenye jimbo langu limeathirika, na si chini ya nyumba kama sikosei, Kwahani tu hiyo basi si chini ya nyumba 200 na zinaweza zikaenda approximately, sina figure exactly kwa sasa hivi, lakini ninachoweza kukisema ni kwamba hili kwangu mie tena inakuwa kama ishakuwa mzoefu kwenye lile jimbo langu, kwa sababu inaweza likatokea wakati mmoja, lakini wakati mwingine kidogo tukapungukiwa, wakati mwingine likatokea tena. Na mara nyingi linapotokea linaathiri kweli kweli, kwa sababu inakuja wakati mwingine watu unaweza ukakuta naogelea na magodoro. Sasa nimesema tahadhari ni jambo la msingi sana. Sisi kwenye eneo letu, kwa mfano jimbo la Kwahani, kuna mtaro mpya kwenye construction pia umepita mpya ambao unashusha maji, na nachoweza kusema ni kwamba vianzio vile, maana kuna njia za asili ambazo zilikuwa zinapita haya maji, na ndio maana tunaweza tukajiuliza kwa nini haya mafuriko, mvua ilikuwa ikinyesha kwenye kiwango kama hiki huko nyuma. Je, swali ni population? Je, swali ni nini? Yaani unapata kujiuliza maswali mengi, mbona maji yalikuwa hayakai kwa kiwango kiasi kikubwa hiki? Sasa hebu tuangalie ile kwa level yetu sisi, kwa kiwango chetu cha maisha ya kawaida, vipi tunaweza tuka prevent hii hali isitokee kwa mikono yetu. Kwa mfano, umechimbwa mtaro ule mpya, na tunashukuru pia manispaa kwa kiasi kikubwa na wao wamejitahidi wakatuwekea mtaro ule mkubwa tu ambao tulitegemea kero hii inaweza ikapungua. Lakini kwa upande mwingine tunaweza tukalaumu, kuna miundombinu ambayo kitaalamu unaweza ukakuta labda ina makoseo fulani, hasa mwisho huku. Tutakuja labda baadaye, ukinipa fursa, tutaweza tukaja tukaelezea vizuri na tushauri labda wafanye vipi. Lakini kwa upande wetu sisi kama jamii, masuala ya kutupa taka ndani ya mitaro kwa research ndogo tu ya kilimo unagundua kwamba ni chanzo kimoja kikubwa ambacho maji yanatuama. Lakini hata kujenga ujenzi holela katika mazingira ambayo si sahihi, na mtu unaweza ukamwambia akaona kwamba hili naambiwa tu, lakini haliwezi kuleta impact yoyote. Wakati mwingine jamii sisi wenyewe tunamuona mtu anajenga, lakini kwa sababu wakati wa jua kali hawezi kuiona ile athari. Mwingine anaweza akajenga msingi wa nyumba akijua kwamba hii ndiyo njia hasa ya kupitia maji. Mwingine hajui, lakini wenyeji wa pale wanajua kwamba hii ndiyo njia hasa ya kupita maji. Kwa hiyo zile tulichogundua kwamba zile chochoro ambazo asili yake zilikuwa zikipita maji, zikipitisha maji yale yakishuka hatimaye yanatembea kwenda baharini, leo ndio maeneo mengi ambayo leo tumeyajenga, maeneo ambayo tumeyavamia kwa namna moja ama nyingine, na ndio miongoni mwa zile open space ambazo hata kwenye vipindi vingine tulikuwa tukipiga kelele zisijengwe zile sehemu, leo ndo hatimaye zinaathirika, kwa sababu maji unaweza ukakuta yanakwenda, lakini yakifika eneo fulani pana kigingi hayawezi kwenda, hatimaye yanatuama. Sasa hii ni tahadhari ambayo sisi tunapaswa kuitizama kwa mtazamo mmoja ama mwingine. Kwa mfano, kuna eneo ambalo maana nitasemea tukiacha ile ya ng'ombe, lakini tuchukulie kwenye eneo lile lile la Kwale, upande wa sehemu ya Muungano, kuna baadhi ya maeneo kwa mzee wetu maarufu sana wakati ule akiitwa Mzee Maulidi Makame, kuna eneo pale lilikuwa enzi hizo hayo maji hayakai, lakini pana mtaro nao umepita vile vile mkubwa tu. Leo unaambiwa katika Sehemu ambayo nayo iliwahi kukaa maji katika watu walioathirika, na hapo napo wapo. Wakati mwingine watu wanatengeneza michirizi mipya, wanasababisha michanga kujaa. Ikijaa nyumba inafukiwa, ikifukiwa nyumba ile, hatimaye unakuta yale maji sasa anapata loophole.